Wakaona alikuwa anapata A minus A katika subjects. As we talk today with you, huyo kijana, one of my brothers anajaza gari hapo Gaitheri. Akona, meaning my brother is my age mate, my age set. Anajaza gari hapo Gaitheri. Akona mtoto wake ako Gaitheri Secondary, alimchukua anakaa kwake as we talk with you today. So wanakaa katika cube ya kijana yake, wanakaa na huyu kijana, na sio relative, sio mtu wanajuana, na huyo kijana anasomea Gaitheri Secondary School, and the last exams he had an A minus. Alafu uniambie watu ambao wao wametosheka, they can manage to take their kids to any school in the world. Ati uniambie tuwaruhusu wafanye mtoto kama huyu apate nafasi? Whatever it takes, we are not going to allow that. Na Kenya, mimi nimekuwa chairman wa budget. Kenya iko na pesa. Iko na pesa mingi. Kwenye wanafaa waondoe maofisi kubwa hizi wanakuwa renovated every day, every month, waondoe hiyo pesa ikuja katika capitation. Na pia wale walimu wetu wako JSS wanajitolea, wanalipwa 17,000 graduates. Tunawaambia National Treasury, mwache kuongea sana. By January you must confirm all the JSS interns into permanent and pensionable. Now, we don't need to push some of these things. I don't know why wanatupea kazi mingi hata naongea hapa. Ni vitu ingekuwa imefanyika. Hiyo sio kitu ya kuja kuongea katika mkutano. Kuconfirm JSS sio kitu ya kuongea mkutano. Sio. Hii mambo ingine ya capitation sio mambo ya kuongea katika mkutano kama hii. There is no way you can go back at you take gains already Kenyans are enjoying, you take them. Governance is about adding value, not deducting value. And you cannot deduct value of free basic education ambayo ililetwa na Mzee Mwai Kibaki. Because I'm not talking about the person with ability. Mwenye ako na ability ni sawa. I'm talking for that person. Kama huyo kijana mwenye kama masomo haingekuwa ya bei ya chini, hangepata nafasi ya kusoma. That is the person I'm talking for. And that is the person I'm going to fight for. Asanteni sana na Mungu awabariki.